Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru Mungu ametusaidia na uwepo wetu tena madhabahuni ni kwa sababu anatupenda, ni kwa sababu anatuwazia yaliyo mema, na ni kwa sababu bado anatujali, na kuna ahadi nyingi sana ambazo ziko kwenye maisha yetu amezitangaza na anapenda tuzifikie. Anapenda tufanikiwe, Mungu anapenda tuendelee mbele, Mungu anapenda tuone mkono wake, Mungu anapenda tupatie promotion makazini, Mungu anapenda aponye afya zetu, Mungu anapenda tuwe na mahusiano sahihi, Mungu anapenda tuwe na biashara zetu, Mungu anapenda tufanikiwe kabisa kabisa. Na ndo maana hata ahadi ya mwaka huu madhabahuni ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu ametusaidia, hatimaye tunakamilisha siku ya pili ya maombi yetu ya siku 12 hapa madhabahuni, tukiutafuta uso wa Bwana ili atimize ahadi ambazo ameziachilia kwenye madhabahu yake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilipata nafasi ya kukusomea kitabu cha Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu ambalo linatuambia namna ya kufanikiwa kwa kiwango ama kwa kadiri roho zetu zifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana halisi ni kwamba the way ambavyo utazidi kufanikiwa ndani yako, the way ambavyo utazidi kutengeneza mahusiano yako na Mungu, the way ambavyo utazidi kuwa karibu na Mungu, ndo vile ambavyo mafanikio yako yataanza kudhihirika kwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia naomba nikukumbushe neno ambalo tutasimama nalo leo katika maombi, mtu wa Mungu, kabla tujaingia kwenye maombi, kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28. Neno la Mungu linatuambia, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama neno hili litamfaa mtu. Hakikisha unalizingatia vizuri. Nawe utakusudia neno. Mungu anasema nasi, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hakuna kitu ambacho utakitaka kwa njia ya maombi na kishindikane. Hakuna kitu ambacho utakitamka kwenye maombi na kishindikane. Biblia inasema utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Hakuna anayeweza kupinga makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Na wewe ndo una mamlaka ya kutamka nini kiwe. Okay, nikusaidie hili neno kwenye kitabu cha Mathayo. Tuliambiwa hivi kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo, mtakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, na mtakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Maana yake halisi, nikusaidie, maana yake halisi, Mungu anafanya kazi kutokana na wewe unavyotaka. Sijui kama kuna mtu anaelewa huu ufunuo. Mungu hakurupuki kukusaidia jambo. Mungu hakurupuki kukutendea jambo. Anasubiri ukusudie jambo, halafu lithibitike kwako. Anasubiri ukubali jambo, halafu aliachilie kwako. Yeye ana kila kitu, anatusaidia kwa hali zote, lakini mamlaka na uwezo wa kusaidiwa unatoka kwetu. Yaani sisi ndo tuna ufunguo. Biblia inasema mtakachokifungua duniani na mbinguni kinafunguliwa. Sio kwamba kitakachofunguliwa mbinguni ndo duniani kifunguliwe, hapana. Sio kwamba kitakachofungwa mbinguni na duniani kifungwe, hapana. Mambo yanaanzia kwetu sisi. Anasema mtakachokifungua duniani na mbinguni sisi tutakifungua. Mbingu zinazungumza hivyo. Na mtakachokifunga duniani na mbinguni tutakifunga. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Leo ni siku ya pili ya maombi yetu, maombi ya siku 12 kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Neema ya kipekee kabisa na kitu ambacho tunakifanya kwa siku ya leo, tunakwenda kukusudia mambo ili yakatimie kwenye maisha yetu. Tunakwenda kutamka vitu ili tufanikiwe kwa mwezi wa pili. Hii siku ya pili inasimama na mwezi wa pili, mwezi Februari. Milango mbalimbali ya mafanikio ikafunguke. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kimungu ikafunguke kwenye maisha yetu. Mwezi wa pili ukaachilie baraka kwenye maisha yetu na kwenye familia zetu. Lakini pia uwepo wa Mungu uende pamoja nasi. Jiandae na tunaingia katika maombi. Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya wakati na siku nyingine nzuri ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya madhabahu yako ambayo umeendelea kuihudumia wakati wote. Asante kwa ajili ya uhai na uwezo wa kipekee ambao umeweka ndani yetu. Asante kwa ajili ya upendo ambao umetupenda kupita kiasi na hatimaye umetupa siku nyingine tena Bwana tukiwa wazima. Asante kwa ajili ya kila mshirika katika madhabahu hii ya siri za Biblia ambaye umemleta na kumkutanisha na hii madhabahu kwa ajili ya kuendelea kumsaidia, kwa ajili ya kuendelea kumwezesha mahali popote na katika mazingira yote ambayo alikwama. Tunachokiamini Ni kwamba uwepo wako uko pamoja nasi na uko tayari kutusaidia Bwana. Asante kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu sio kwa uwezo wetu, kuna namna umetutia nguvu, kuna namna umetusaidia Bwana. Wapo ambao wakati mwingine wanatamani kushiriki mambo haya lakini inashindikana. Lakini Bwana Yesu, mimi ni nani? Mtu huyu ni nani Bwana ambaye umemsaidia hata kwa wakati na majira haya kumaliza mfungo kwa siku ya pili? Asante kwa ajili ya siku hii ambayo Kristo inabeba mwezi wa pili wote, inabeba siku zote za mwezi wa pili. Baba, tunaukabidhi mwezi wa pili mikononi mwako. Yako mambo mengi ambayo Kristo hatujui yatakayotokea, lakini Bwana tunautanguliza mbele zako. Tunauombea mwezi wa pili kwenye maisha yetu, mfalme wa amani. Yako mambo ambayo tunatamani yatokee, kama neno lako ambavyo linatuambia ya kwamba tutakusudia jambo nalo litathibitika kwetu. Asante kwa ajili ya mambo ambayo tunakwenda kuyakusudia. Tunatamani kama ni biashara Bwana, milango yake ukaifungue. Tunatamani kama ni kazi Bwana, milango yake ukaifungue. Tunatamani kama ni afya bora Bwana, milango yake ukaifungue. Tunahitaji tuone mkono wako kwenye maisha yetu katika jina lako takatifu. Asante Yesu Kristo kwa sababu uwepo wako utaenda pamoja nasi kwa mwezi wa pili. Asante kwa sababu Bwana kuna milango mbalimbali ambayo adui alikuwa ameifunga tusiendelee mbele. Labda ni roho za hofu, labda ni roho za kuhisi tumekataliwa, labda ni roho za kuona mwaka huu ni kama miaka mingine iliyopita, labda ni kuona ukawaida katika mwaka huu mpya Bwana na kutokuchukulia serious, mfalme wa amani, neno ambalo umeliachilia kwenye madhabahu yako. Nami natamka kustawishwa kwa kila mshirika wa hii madhabahu. Nami natamka kuendelea mbele vyema kwa kila mshirika wa hii madhabahu. Chochote ambacho kilishindikana kwa mwezi wa kwanza, chochote ambacho kimeshindikana kwa miezi yote iliyopita, chochote ambacho kimeshindikana kwa miaka yote iliyopita, Bwana, kwa mwezi wa pili kuna neema mpya ambayo inaingia ndani yetu, kuna kibali ambacho kinaingia ndani yetu, iko nguvu mpya Bwana ambayo unakwenda kutusaidia nasi tunatembea nayo, mfalme wa amani. Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa baraka. Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa ushindi. Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa mema yote. Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa kuinuliwa. Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa kuwezeshwa, ni mwezi wa kutembea kwenye uwepo wako, ni mwezi wa kuziona baraka zako, ni mwezi ambao Jehova unakwenda kufungua mbingu na kuachilia kibali chako cha ulinzi, unakwenda kufungua mbingu na kuachilia kibali chako cha uzima, unakwenda kufungua mbingu na kuachilia neema iliyozidi neema zote, katika jina lako takatifu, katika jina lako takatifu unakwenda kuachilia baraka zetu Bwana. Mambo yote ambayo tumeyaomba kipindi chote, iko neema yako Kristo ambayo unakwenda kuiachilia na baraka zinakwenda kuambatana na maisha yetu, unakwenda kuongoza hatua zetu Jehova. Kuna vitu ambavyo tunakwenda kuvifanya navyo vitatubariki sisi. Kuna kazi tunazokwenda kuzifanya na zitaleta matokeo bora. Kuna watu tunakwenda kuhusiana nao na watakuwa bora kwenye maisha yetu, katika jina lako takatifu. Bwana Yesu, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Namkabidhi mtu huyu mikononi mwako ambaye amekuwa mwaminifu katika maombi haya ya kufunga. Kama kuna agenti ambao wanatumwa na shetani kwa ajili ya kuja kuharibu mahusiano ya mtu huyu, kwa ajili ya kuja kuharibu maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu tunazungusha wigo wa moto, wigo wa moto wa Roho Mtakatifu, wigo wa moto kwenye maisha yetu, wigo wa moto kwenye biashara zetu, wigo wa moto kwenye kazi zetu, wigo wa moto kwenye vitu vyetu, wigo wa moto kwenye viti tunavyotumia ofisini, kwenye vifaa tunavyotumia ofisini, wigo wa moto kwa watoto wetu mashuleni, wigo wa moto kwa familia zetu. Tunazungushia wigo wa moto. Hakuna adui wala nguvu yoyote ya kuzimu ambayo itasimama na kuharibu chochote kwenye maisha yetu. Mwezi wa pili umebarikiwa, mwezi wa pili umewezeshwa, mwezi wa pili ni wa Bwana, nasi tunakwenda kuziona fadhili za Bwana, nasi tunakwenda kuona wema wa Bwana, nasi tunakwenda kuona matendo ya Bwana. Yako mambo tunakwenda kuyakusudia, haijalishi ni kazi, ni biashara, haijalishi ni afya, ni watoto, haijalishi ni mahusiano, ni uchumi, chochote Bwana tunakwenda kukikusudia, nacho kinakwenda kuthibitika katika maisha yetu, katika jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mwanga utaangazia njia zetu, mwanga ukaangazie njia zako, nuru mpya ikatembee na we mtu wa Mungu, nuru mpya ikatembee na we baba, nuru mpya ikatembee na we mama, nuru mpya ikatembee na we binti na we kijana, nuru mpya ikaangaze kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama utakavyofanikiwa mwezi huu wa kwanza na ukafanikiwe mwezi wa pili, neema ikatembee pamoja nawe, nguvu zikatembee pamoja nawe, ukajazwe nguvu mpya, tumaini jipya likawe ndani yako, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunaubariki mwezi wa pili, tunabariki kazi zetu za mwezi wa pili, tunaihitaji neema ya Mungu kwa mwezi wa pili, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Najua ndugu yangu atakubeba.
Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ninafurahishwa sana na uwepo wako hapa madhabahuni. Nafurahishwa sana na namna ambavyo unaendelea kujitoa katika mfungo. Nafurahishwa sana na namna ambavyo unaendelea kuwa karibu na madhabahu. Jitahidi, Jitahidi na kuomba, jitahidi. Ni siku 12 tu ambazo zinabeba mwaka mzima. Imagine unaingia kumtafuta Mungu kwa siku 12 ili akusaidie kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni fursa ya pekee sana madhabahuni. Usiichukulie kawaida. Hakuna faida sana kwenye kuendelea kula. Labda mwaka jana umekula mwaka mzima. Ili kusaidia nini? Ili kusaidia nini? Wakati mwingine mifungo inatusaidia vitu vingi sana. Unaepuka hata maradhi mengine ambayo yanaletwa na vyakula. Wakati mwingine tunaendelea kuwa karibu na Mungu kwa njia ya mifungo. Usichukulie hili jambo kawaida. Usichukulie hili jambo kawaida. Wakati mwingine yapende maisha yako ya baadaye. Yapende maisha yako yatakayoongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ni zuri sana. Tutakusudia neno nalo litathibitika kwetu. Hakuna kitu ambacho kitashindikana. Nimekufundisha hivyo. Utatamka jambo na lenyewe litathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nayo ni siku, itakuwa ni siku ya tatu. Ni maombi yetu ya siku 12 kuendelea kutafuta uso wa Bwana atimize mapenzi yake kwenye maisha yetu. Hakikisha tunaungana pamoja na Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutoa sadaka za mfungo huu, lakini pia sadaka za shukrani ambazo tulitangaza mwanzoni. Mungu akubariki sana. Endelea kumlingana Bwana, endelea kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Mpaka siku ya 20 sadaka tutaendelea kuziachilia, na baada ya hapo siku ya 20 tutaziombea, tutaomba pamoja. Kwa hiyo sadaka yako ya shukrani ni muhimu sana katika huu mfungo, lakini pia sadaka yako ya mfungo ambaye unawiwa, unashawishika kutoa. Mungu akubariki sana. Na nafurahishwa na shuhuda, ikiwa leo tu ni siku nyingine, siku ya pili, lakini kuna watu wameendelea kuona mkono wa Bwana. Kuna mtu kapata promotion kazini. Imagine, anasema anashukuru sana kwa huu mfungo na hata acha. Kwa hiyo Mungu hajakusahau hata wewe. Na wewe utatendewa. Kuna mtu atatendewa kesho, kuna mtu atatendewa kesho kutwa, kuna mtu wiki ijayo, kuna mtu tunapomaliza tu maombi Mungu anaachilia muujiza wake, kuna mtu baada ya wiki mbili, kuna mtu atatendewa mwezi wa tatu. Yani matendo ya Mungu ni dhahiri kabisa na amekusudia kutusaidia. Tukimtafuta kwa bidii tutamuona. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.